Mnapendana, mnatamaniana? Swali langu. Angalieni maswali yale niliowauliza mara kwanza. Mnatamaniana, mnapendana? Oh, tunaupendana. Nikaambia mimi nina vigezo vitatu vya kujua huu ni upendo au la. Nikawapa cha kwanza, cha pili.
Pema ukaamue vyema.
Vyema mapema kwa ajili ya matokeo yako ya kesho mazuri. Vijana, Mungu awasaidie. Anatumwa baba wa maana kabisa. Anatumwa na kiongozi wake. Ni mwana, mimi nimechoka, nataka kijana wangu anapooa asioe ovyo ovyo. Nenda mpaka sehemu fulani kule, unaweza ukampatia binti yangu binti wa maana, kijana wangu wa kiume ukampatia binti wa maana kule. Umu kwenye Wakanani, usimchukulie mwanangu. Nenda mpaka kule. Akaenda mpaka kule. Watu ambao walikuwa wanatembea na imani na wanaamini viongozi wao. Unajua huyu alimwamini kiongozi wake Ibrahim na kutuma, nenda kamtafute binti ambaye atakuwa mchumba wa mwanangu. Kijana wa kiume mdogo hajamuona binti, hajamuona binti wala hajasema kwa shepu yake umbo namba 8 atanifaa. Utaila wewe umbo namba 8? Itakupikia umbo namba 8? Itakuwa na akili namba 8. Kwa taarifa yako, bora anyoke huko kama mwanzi, lakini akili kichwani ya kuendesha maisha iwemo ya kutosha. Kuna gift washukuru. Umepata hiyo namba mwanangu. Kwa sababu unajua injili haimfuati tu aliyetukusanyika. Inawezekana ulishajua uko naye ndani. Alafu unaona kama mafaili mekundu mekundu uelewi. Maana yake kopi hamjafuta. Kufuta kopi sio kazi ya mchungaji. Kazi yako wewe muoaji na muolewaji. Hallelujah. Hello. Kazi yako kufuta kopi ni yako wewe na yani umpendaye na akupendaye. Futeni kopi. Tunakutana kipindi kigumu mwanangu. Umeshakimbia vitano, umeshaporomoka kwenye maporomoko. Sasa unasema ngoja nipumzikie hapa. Unashangaa na mwenye kumbe huyu naye kakimbia, wewe kakimbia kimbia kilomita zinasonga. Kwa mnakutana watu mliochoka sana. Hata mtumishi bado hajatoa tabaraka, wazazi hawajatoa tabaraka, wao tayari walishaingia kwenye ibada ya pekee. Wanajipakulia, wanajipakulia, wanajipakulia. Kwa tunasema Mungu amefanya, amekubali, alishafanya wenyewe, walishafanya wenyewe toka long time ago, wameshafanya mengi. Umenielewa? Kwa hiyo tunasema kuanzia leo tunaidhinisha ndoa hii inakuwa ni ndoa rasmi. Rasmi lini? Hiyo nyie ni kopi na nyie mchungaji na kopi. Unatoa mbaraka wa kopi. Huyu alishajibariki mwenyewe kwa mbaraka wake mwenyewe. Na vitu vya kujibariki bariki peke yake.